Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Jumatano nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati, ningependa tuende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10, na Biblia inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Baba, zungumza nasi kupitia hili neno lako. Roho Mtakatifu msaidizi wetu, kalifunue na ili likatufaidi kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na hapa tunaona ni Paulo anakuwa anazungumza, na Paulo anatuambia mambo na ambayo tunaweza tukayaiga na maisha yetu yakabadilika zaidi. Ninachopenda zaidi, maana tunapookoka tumempokea Bwana wa neema, na pia anatuambia tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, na ili tuweze kupokea rehema na neema. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaribia kunradhi kiti cha rehema kwa ujasiri, na ili tuweze kupokea rehema na neema itakayotusaidia. Na hivyo Paulo hapa anakuwa anatuambia jambo fulani. Paulo anatuambia, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Pia nasi ni kwa neema ya Mungu tuko jinsi tulivyo. Na anaendelea na kusema, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Maana Mungu anapokupa neema ni uweza anakupa, anakuwezesha. Na Biblia inaendelea kusema, Paulo anasema, bali nazidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Ndiyo alikuwa anafanya kazi, lakini kutokana na neema ya Mungu ilimwezesha kufanya zaidi ya wote, kwa sababu aliwezeshwa na Mungu. Angalia, na anaendelea kusema, kwa sababu ile neema na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Na anarudia tena, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ili neno nimelipa kichwa, matendo ya neema. Biblia inatuambia kwamba Mungu huwapa neema wanaojinyenyekesha. Kwa hivyo unahitaji neema ya Mungu, unahitaji kujinyenyekesha. Ukijinyenyekesha ni kumaanisha nini? Unashika sheria za Mungu, unatenda neno la Mungu, unatembea kulingana na mapenzi yake, na utaipata neema yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wafanyikazi na ambao huzaliwa kutokana na neema, na hili lina utofauti mkubwa kutokana na wafanyikazi wanaofanya kazi chini ya sheria, kinyume na jinsi watu hufikiria. Neema si kijisababu cha kutofanya kazi, si kijisababu cha kuwa mtu mvivu, si kijisababu cha kufanya mambo kiolela. Ila kwa lugha ya Kiingereza tunasema mediocrity. Hiyo sio sababu neema. Lakini neema ni uweza, unawezeshwa kufanya kazi kwa ustadi, kwa uadilifu na kwa bidii zaidi. Na hivyo wakati neema inafanya kazi ndani ya mtu au ndani ya mwanadamu, haichukui nafasi. Acha nirudie hilo. Wakati neema inafanya kazi ndani ya maisha ya mtu, Haichukui nafasi ya uadilifu, badala yake inazidisha uadilifu, inazidisha bidii. Na hivyo neema inapokuwa juu ya maisha yako inasababisha lile jambo na ambalo lilikuwa umefika mwisho, au lile jambo lilikuwa limempungukia mwanadamu, inakuwa tena si kwa nguvu za mwanadamu. Neema inakuja inazidisha kwa uweza wake Mwenyezi Mungu. Na maisha ya Paulo ni thibitisho ya hili huu ukweli. Maisha ya Paulo ni thibitisho ya huu ukweli. Ukweli upi? Neema inatuzidisha, neema inatuwezesha. Chini ya neema yeye aliweza kuwafikia mambo yaliyokuwa makuu, na ndio maana pale anasema chini ya neema nilifanya kazi zaidi ya wote. Na anarudia anasema si kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya neema, ni kwa sababu ya kuwezeshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisafiri, Paulo aliandika barua zilizokuwa nyingi. Paulo maisha yake yalikuwa yanazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Paulo tunapomwangalia zaidi, unaona chini ya neema alitimiza mambo makuu. Safari zake, nyaraka zake na athari zake zote zinaonyesha kuwa neema hutenda kazi kwa nguvu ndani ya chombo kilichojitoa. Ndio sababu mtu aliye chini ya neema lazima atoke mbele kuliko aliye chini ya sheria katika kila eneo la maisha, huduma, biashara, masomo au kazi. Aliye chini ya neema lazima awe juu ya watu wengine wote, maana anawezeshwa na Mungu. Katika Wakorintho wa pili 3:6 inasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huisha. Bwana Yesu asifiwe. Uhai huu ndio unaokutia nguvu kufanya kazi zaidi, kufika mbali zaidi na kutimiza yale ambayo wengine wanaofanya kazi chini ya sheria na nguvu zao wenyewe hawawezi kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na kukusomea mistari hapa katika Wafilipi 2:13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake, kupitia neema yake, kupitia yeye kutuwezesha, si sisi tena. Biblia inatuambia kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Paulo anasema vizuri, nalifanya kazi zaidi ya wao, si kwa kwangu, si kutokana na mimi, ni kutokana na neema. It's simple. Mungu ndiye aliyetenda kazi ndani yangu, na hivyo tunahitaji sisi tutake, maana Biblia inasema kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake njema. Kwa hivyo tunahitaji kumruhusu katika maisha yetu, tunahitaji kujitolea na kumruhusu Mungu katika maisha yetu. Na tunapomruhusu Mungu katika maisha yetu, tunaruhusu neema katika maisha yetu, tunajinyenyekesha, tunaruhusu uweza wa Mungu katika maisha yetu, na tutayafikia yale wanadamu walishindwa kuyafikia. Katika Wakolosai 1:21, na nyinyi mliokuwapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa. Kwa hivyo hakuna kijisababu, ni kupitia neema tumeokolewa, na ni kupitia neema ametupatanisha na Kristo. Na iwapo tumepatanishwa na Kristo, Kristo mwenyewe ndiye Bwana wa neema. Na hivyo Kristo akiwa ndani yetu na ambaye ndiye Bwana wa neema, ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha tutawezeshwa katika yote tunayotenda.
Hatutakuwa watu wavivu, hatutakuwa watu wa kufanya kazi na mikono milegevu, lakini tumewezeshwa na neema. Tutafanya zaidi ya walio chini ya sheria, tutafanya zaidi ya la walio wanadamu wa kawaida, maana tumewezeshwa na Mungu kupitia neema yake. Namalizia na kusema hivi, wakati neema inapofanya kazi ndani ya mtu, haichukui nafasi ya bidii. Shika hilo Wakristo wenzangu, neema haichukui nafasi ya bidii. Neema inaimarisha ile bidii. Bwana Yesu asifiwe. Inachukua kile kilichokuwa kingeishia katika mipaka ya juhudi za binadamu na kukizidisha kwa uweza wa Mungu. Narudia tena, wakati neema inapofanya kazi ndani ya mtu, haichukui nafasi ya bidii, inaimarisha, inachukua kile kilichokuwa kingeishia katika mipaka ya juhudi za binadamu na kukizidisha kwa uweza wa Mungu. Baba, sema nasi, umezungumza nasi na utaendelea kusema nasi kupitia hili neno lako. Ni asante kwa hili neno lako, kwa kuzungumza nasi. Ni asante kwa kutukumbusha. Tunahitaji wewe utuwezeshe. Tunahitaji neema yako, na hii neema tutaipata kwa kujinyenyekesha, kwa kutembea chini ya sheria zako, kwa kutembea chini ya amri zako, kwa kukutii wewe, na ili tuweze kuwezeshwa. Mfalme mkuu na mtakatifu, umetukumbusha neema haichukui nafasi ya bidii. Baba, umetuambia neema haichukui nafasi ya uadilifu, lakini inatuwezesha. Mahala mipaka ya mwanadamu ilikuwa imefika, neema inakuja tu kutuvukisha zaidi ya wanadamu, zaidi ya sheria. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa kwa kunena nasi kupitia hili neno lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Mchungaji Benson Mwanza amekuwa wa baraka katika maisha yako. Toa sadaka zako, wacha Mungu akubariki unapotoa hizo sadaka. Ukitoa sadaka zitanisaidia katika hii huduma ya Kristo. Pia nitakunywa maji na Mungu atakubariki, maana inaifanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Na hivyo unatoa sadaka zako kupitia M-Pesa 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.